Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Sensa oye! Tunguu oye! Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Mwenza wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wetu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, Mbunge, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Mbunge, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Dr. Haridi Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Mheshimiwa Rahma Kasim Ali, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, waheshimiwa mawaziri wote na waheshimiwa naibu mawaziri wote kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mwinyi Twalib, Mwanasheria Mkuu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Injinia Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hadija Salum Ali, Katibu wa Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa ya Chama cha Mapinduzi kutoka Zanzibar, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, namuona mwenyekiti wa mkoa na wenyeviti wa mikoa wote mlioko hapa wa CCM, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar mlioko hapa, Mheshimiwa Anne Samamba Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 kutoka Tanzania Bara, Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 kutoka Tanzania Zanzibar, waheshimiwa wakuu wa mikoa yote Tanzania Bara na visiwani mkiongozwa na Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Natambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya zote mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali mlioko hapa, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa, mwakilishi mkazi wa Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA, washirika wa maendeleo wote, Dr. Albina Chua, mtakwimu mkuu wa serikali, na Mheshimiwa Salum Kasim Ali, takwimu mkuu wa serikali Zanzibar, menejimenti zote za ofisi za takwimu ya taifa kutoka bara na visiwani, viongozi wote wa serikali kutoka SMT na SMZ, Shekhe wetu mkuu Saleh Omar Kaabi, Mufti wa Zanzibar, tunatambua uwepo wako kwa pamoja na viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru tulipata dua. Vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, pia viongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Natambua pia uwepo wa wazee maarufu wa hapa Tunguu na mkoa wote wa Kusini Unguja ambao mmekuja leo, wanajumuiya ya SUZA, wahadhiri, wanachuo wote mkiongozwa na makamu mkuu wa chuo wa hapa SUZA, wanahabari wetu, Wananchi wote mlioko hapa na mkiwakilishwa na wananchi wa hapa Tunguu na mikoa ya jirani, niliona nitumie itifaki hii ili kutambua watu wote mlioko hapa. Naomba sasa niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, awali ya yote nami niungane na wenzangu walionitangulia walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema na ambaye ametujalia uzima na kutuwezesha kukusanyika hapa leo kwa ajili ya kushuhudia tukio hili muhimu la uzinduzi wa takwimu ambazo pia tazieleza hapa mbele. Lakini nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wajumbe wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 ambayo leo hii ndio tunaiongoza kwa pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana makamu mwenyekiti mwenza, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa aliotoa katika kufanikisha kazi hii ya sensa ya mwaka 2022. Namshukuru sana kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana naye katika kutoa miongozo mbalimbali, lakini kusimamia utekelezaji wa zoezi hili la sensa. Niendelee kuwashukuru sana wote walioandaa hafla hii ikiongozwa na Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Hafla ambayo pia leo itafanya uzinduzi wa maandalizi mazuri, lakini pia kwa kunipa heshima hii kubwa ya kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kipekee nawapongeza sana wote mliohudhuria katika hafla hii ya leo na wote ambao pia wameungana nasi kupitia vyombo vya habari tukiongozwa na ndugu zetu, wazee wetu, wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja hapa Tunguu. Uwepo wenu hapa ni muhimu sana kwa sababu zoezi hili ni la kitaifa na hakika mkutano huu kweli unaashiria kuwa ni tukio la kitaifa. Tujipigie makofi. Ninatambua pia uwepo wa wageni wa shirika wa maendeleo. Tunawashukuru sana kwa michango yenu, lakini pia na uwepo wenu ni wa thamani sana na pia ni ishara ya uhusiano mzuri na ushirika wetu kati yenu na sisi serikali. Serikali kwa upande wetu itaendelea kushirikiana nanyi kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, kabla sijaendelea na hotuba yangu, jana tu nilikuwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan nikimjulisha kuwa tukio la uzinduzi wa takwimu za sensa tutalifanya kesho, kwa maana ya leo. Alifurahi sana na akanituma kuleta salamu kwenu. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza wa Mapinduzi Zanzibar. Hawa viongozi wawili wametaka tuungane pamoja katika kuhakikisha kuwa tunapokea takwimu hizi na kuhakikisha kuwa uzinduzi huu wa ripoti hii ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaendelea kuongeza kwenye taarifa iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana wakati pia anawasilisha taarifa hizi. Nitumie fursa hii pia kuwafikishia salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia naye anawapongeza sana kwa mafanikio haya makubwa. Nami niungane na viongozi wetu wakuu wa nchi kwa kuwapongeza sana wote mlioshiriki kuandaa ripoti hii ambayo ni muhimu sana kwa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana. Ndugu wananchi, Viongozi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu kuwa lengo kuu la shughuli ya leo ni kuzindua ripoti za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ripoti hizi zinahusu mgawanyo wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala, yaani kuanzia ngazi ya taifa hadi kata, shehia, na mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi kwa ngazi zote za utawala. Tukio la leo kwa upande mwingine linafanyika kwa lengo la kuhamasisha umma wa Tanzania, wadau wote muhimu zikiwemo asasi za kiraia, viongozi wa madhehebu ya dini, wanafunzi na dunia nzima kwa ujumla kuhusu matumizi ya taarifa zilizokusanywa katika sensa ya mwaka 2022. Taarifa ziko tayari kwa matumizi ya umma, zitumieni kwa rejea katika kupanga mipango mbalimbali popote pale ulipo. Sote tunafahamu zoezi la sensa na makazi la mwaka 2022 ni hitajio la Umoja wa Mataifa la kufanya sensa ya watu na makazi katika mizunguko ya miaka ya 2015 hadi mwaka 2024 ambapo Tanzania imeridhia kama mwanachama. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, itakumbukwa kuwa tarehe 31 Oktoba mwaka 2022 Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Wakati wa uzinduzi huo, tulijulishwa na watendaji wakuu wa ofisi zetu za takwimu kuwa kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani na kwa kuzingatia miongozo ya Umoja wa Mataifa, matokeo ya mwanzo ya sensa yatafuatiwa na matokeo mengine ambayo yatatolewa awamu kwa awamu kulingana na ratiba ya utoaji wa matokeo ya sensa. Hivyo basi, uzinduzi wa ripoti ya sensa mtakaofanya leo ni mwendelezo wa machapisho mengi ambayo yatakuwa yakitolewa kulingana na ratiba ya kutoa machapisho hayo ya sensa ya mwaka 2022. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, nimetaarifiwa pia kuwa baada ya uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa, mahitaji ya takwimu za kina zinazotokana na sensa kutoka kwa wadau wa ndani na nje ya nchi yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Hivyo basi, ni dhahiri kuwa ripoti hizi zitatumika ipasavyo wakati ripoti nyingine za kina zikiendelea kuandaliwa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba matokeo haya yanatoa sura kamili ya mgawanyiko wa idadi ya watu nchini kwa maeneo ya kiutawala, umri na jinsi ambazo ni taarifa muhimu sana. Kwa upande mwingine, matokeo haya yamebainisha baadhi ya viashiria vya msingi kuhusu watu ambavyo vinahitajika sana katika kufuatilia miradi ya maendeleo itakayotekelezwa katika kata zao, shehia zao, kwenye mitaa mpaka vitongoji kwa nchi nzima. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, kama nilivyosema hapo awali, ripoti hizi zimesheheni viashiria vingi muhimu kwa matumizi ya wadau wote. Baadhi ya viashiria hivyo ni pamoja na wastani wa kasi ya ongezeko la idadi ya watu, mgawanyo wa idadi ya watu katika maeneo ya mijini na vijijini, mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi, idadi ya kaya, wastani wa watu kwa kila kaya pamoja na uwiano wa kijinsi, hali ya upatikanaji wa huduma za elimu, maji na nyinginezo. Taarifa zote hizo ni muhimu sana, si tu kwa Watanzania, bali umuhimu wake ni dhahiri hata kwa jumuiya za kimataifa. Licha ya hayo, taarifa hizi ni muhimu sana kwa serikali zetu, kwani ni ukweli usiopingika kuwa serikali zote mbili zitapenda kujua idadi ya vijana, wazee, wanawake, watu wenye ulemavu na watoto vile vile. Zitapenda kufahamu wapo wapi na wanaishi katika mazingira yapi, na hatimaye kupanga rasilimali zilizopo ndani ya nchi kwa kuzingatia mahitaji halisi ya wananchi wetu. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika hatua za mwisho za utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 sambamba na maandalizi ya dira nyingine za mwaka 2050. Matokeo ya sensa ya mwaka 2022 ni muhimu sana, kwani yatatumika kufanya tathmini ya utekelezaji wa mipango yote hiyo ambayo imeainishwa kwenye dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Na kupitia taarifa hizo tunaweza sasa kujipima, tunaweza kujitathmini tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Hii ni kutokana na ukweli kwamba matokeo hayo pia yatatumika katika maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa inayofikia mwaka 2050 na dira ya maendeleo ya Zanzibar inayofikia mwaka 2050. Mheshimiwa, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi karibuni alizindua maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa inayofikia mwaka 2050. Kutokana na ukweli kuwa dira hii ni muhimu kwa maslahi mapana ya kizazi kijacho, serikali zetu zote mbili zimeiazimia kuhakikisha kuwa wananchi wanapata fursa ya kutoa maoni yao ipasavyo. Nitoe wito kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi kutoa maoni ili dira inayoandaliwa iweze kugusa maisha ya Watanzania wote. Serikali zetu kwa upande wake zitaweka malengo yake kuendana na matokeo ya sensa, pia kutokana na maoni yenu. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, nimefurahishwa sana na kauli mbiu inayoambatana na matokeo ya sensa isemayo matokeo ya sensa ya sita kwa mipango jumuishi na maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inasawiri ukweli kuhusu umuhimu wa matokeo ya sensa katika kupanga mipango ya maendeleo ya taifa na mgawanyo wa rasilimali wananchi kwa kuzingatia vipaumbele na mahitaji ya makundi mbalimbali. Na kauli mbiu hii imekuja katika wakati ambao ni mwafaka na inatukumbusha sote umuhimu wa kuzingatia matumizi ya taarifa hizo katika kupanga mipango yetu ya maendeleo kutoka ngazi ya jamii mpaka ngazi ya kitaifa. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, napenda sasa nizungumzie kwa kifupi sana kuhusu matokeo yaliyopo kwenye ripoti hizo katika maeneo kadhaa. Eneo la kwanza, matokeo kuhusu uwiano wa watu wanaohamia mijini. Ripoti imebainisha kuwa kiwango cha watu wanaoishi maeneo ya mijini kimeongezeka kutoka asilimia 30 mwaka 2012 hadi asilimia 35 mwaka 2022, japokuwa kasi ya uhamiaji mijini imepungua ikilinganishwa kipindi cha mwaka 2002 hadi mwaka 2012. Katika kipindi hicho, kasi ya uhamiaji wa watu kutoka vijijini kwenda mijini ilikuwa asilimia 5.2 ukilinganisha na kasi ya asilimia 4.8 kwa mwaka 2012 hadi mwaka 2022. Na kwa upande wa Zanzibar, hiyo ni kwa upande wa Zanzibar, ongezeko katika kipindi hicho, kwa upande wa Zanzibar ongezeko katika kipindi hicho ni asilimia 4.3. Aidha, matokeo yanaonyesha pia kuwa idadi ya watu wanaoishi mijini kwa Tanzania Zanzibar ni karibu nusu ya watu wote waliohesabiwa Zanzibar mwaka 2022 ambao ni asilimia 49. Matokeo haya yanatokana na jitihada za serikali zetu kuboresha maisha ya wananchi vijijini kwa kutoa huduma za kijamii, mfano sekta afya, elimu na huduma za kiuchumi na mazingira wanayoishi, na hatimaye kupunguza umaskini wa kipato kwa maeneo yote ya nchi. Na kitendo hicho kimechangia sana kupunguza kasi ya wananchi wanaohamia mijini na badala yake wanaendelea kubaki vijijini kwa sababu huduma zote za muhimu za kijamii zinapatikana vijijini. Eneo la pili ni idadi ya watoto chini ya miaka 18. Ndugu wananchi na viongozi mlioko hapa na wageni waalikwa, asilimia ya watoto wenye umri chini ya miaka 18 nchini imeendelea kupungua kutoka asilimia 50.1 mwaka 2012 hadi asilimia 49 mwaka 2022. Hii ni kwa upande wa Tanzania bara. Wakati huo huo, upande wa Zanzibar Idadi ya watoto imeendelea kupungua kutoka asilimia 49 hadi 47 licha ya kuwa muundo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi una watoto wengi zaidi wenye umri wa chini ya miaka 18 na wazee wachache wenye umri wa miaka 65 na kuendelea. Eneo la tatu, taarifa ya nguvu kazi. Kwa upande mwingine, takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania wote wapo kwenye umri wa miaka 15 hadi 64. Hii ni ishara nzuri katika maendeleo ya nchi kwa kuwa wingi wa watu wenye umri huu una uhusiano na kupungua kwa uwiano wa umri tegemezi. Kidemografia, umri huu unajulikana kama umri wa kufanya kazi. Kwa maneno mengine, nchi yetu ina hazina kubwa ya nguvu kazi ambayo iko kati ya umri huo, ambayo ni moja ya kichocheo katika kujenga uchumi imara ndani ya taifa letu. Eneo la nne ni sekta ya elimu. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, takwimu nyingi za kisekta zinaonyesha kuwa tumepiga hatua kubwa katika kufikia malengo yetu tuliyojiwekea katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 pamoja na Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Kwa mfano, katika sekta ya elimu, takwimu za sensa zinaonyesha kuwa kiwango cha jumla cha uandikishaji kwa wanafunzi ngazi ya shule za msingi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimefikia asilimia 95.9 kwa mwaka 2022 kutoka asilimia 94.6 iliyokuwa mwaka 2012. Kwa idadi ya vijana wanaoandikishwa kwenda shule za msingi imeongezeka. Aidha, kiwango cha kujua kusoma na kuandika kwa watu wenye umri wa miaka 5 na kuendelea kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo pia imeongezeka hadi asilimia 79.1 mwaka 2022 kutoka asilimia 72 iliyokuwa mwaka 2012. Kwa jitihada kubwa zinapigwa za watu kujisomea na kuweza kusoma na kuandika. Eneo la tano, sekta ya maji. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, katika sekta hii ya maji, matokeo ya sensa yanaonyesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kufanya vizuri kwa kuwa asilimia 99.5 ya kaya zote zina vyanzo vya maji, ambapo kati ya vyanzo hivyo asilimia 67.8 ni vyanzo vilivyoboreshwa na asilimia 32.2 ni vyanzo ambavyo havijaboreshwa. Eneo la saba, sensa ya makazi. Vile vile, kama mtakumbuka, sensa ya mwaka 2022 ilikusanya takwimu za sekta ya nyumba ili kubaini hali ya makazi ilivyo pamoja na taarifa nyingine muhimu za majengo. Matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa hali ya makazi imeendelea kuimarika, ambapo asilimia 63.3 ya kaya zote zina nyumba zenye kuta bora, asilimia 84.7 zina nyumba zenye paa bora na asilimia 59.9 zina nyumba zenye sakafu bora. Eneo jingine ni sekta ya mawasiliano. Kwa upande wa mawasiliano, takwimu za sensa ya mwaka 2022 zinaonyesha kuwa asilimia 97.5 ya vitongoji, mitaa, shehia zimefikiwa na mitandao ya simu. Kiwango hicho kinafanana na hali ilivyo kwa Tanzania bara. Wakati huo Tanzania Zanzibar imefanya vizuri zaidi kwa kufikia asilimia 99 ya shehia ambazo zimefikiwa na mitandao ya simu. Takwimu hizi zinaonyesha maendeleo katika kujenga mazingira wezeshi ya kutekeleza uchumi wa kidigitali hapa nchini. Nitoe wito kwa wananchi wote kutumia fursa hizo za mawasiliano kwa kufanya miamala na biashara mbalimbali kupitia mawasiliano tulionayo na ambayo pia yanaendelea kuboreshwa. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, nimefurahi sana kusikia kutoka kwa wataalamu wetu kwamba Mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa mwaka 2022, matokeo nitakayoyazindua leo pamoja na matokeo mengine ya sensa yatasambazwa kupitia njia mbalimbali, ikiwemo na njia ya tovuti, programu tumizi ya sensa, mitandao ya kijamii na nakala ngumu zinazoweza kuwekwa katika maktaba mbalimbali za shule hata zile za jamii. Kama nilivyosema hapo awali, ripoti hii imesheheni matokeo muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Hivyo kila mmoja wetu aendelee kutumia ripoti hizi na takwimu hizi kikamilifu. Ndugu wananchi, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi hii nzuri ambayo tumeifanya sote, Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, lakini na wananchi wote Tanzania nzima, nataka niwashukuru sana kwa dhati kwa ushiriki wenu katika kuhakikisha kwamba zoezi la sensa nchini linafanikiwa. Nataka pia niendelee kuwashukuru washirika wetu kutoka jumuiya za kimataifa kwa namna ambavyo wamejitoa kuiunga mkono serikali yetu kufanikisha zoezi la sensa. Na naomba niwataje wachache ambao wameshiriki kikamilifu. Shirika la kimataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA walishiriki, tuwapigie makofi. Ofisi ya sensa ya Marekani USCB nao wameshiriki kikamilifu, tuwapigie makofi. Shirika lijulikanalo kama IOM nalo pia limeshiriki kikamilifu, tuwapigie makofi. Shirika lijulikanalo kama FCDO nao wameshiriki kikamilifu kuiunga mkono serikali yetu, tuwapigie makofi. Pia na Benki ya Dunia imeshiriki sana kutuunga mkono, tuwapigie makofi. Umoja wa Kimataifa wa Wanawake UN Women nao pia wamefanya kazi kubwa sana. UNICEF ambayo tunaifahamu kwa shughuli nyingi nayo imeshiriki vizuri sana, tuwapigie makofi. Na washukuru hawa kwa sababu ya michango ya vifaa vyao, waliotoa vishikwambi, fedha na utaalamu katika kufanikisha utekelezaji wa sensa, bila kuwasahau balozi za Jamhuri ya Watu wa China, tuwapigie makofi. Lakini pia na Jamhuri ya Watu wa Korea Kusini nao pia tuwapigie makofi. Hawa wameendelea kutuunga mkono kwenye juhudi zetu ndani ya serikali. Misaada na ushirikiano wao umetuwezesha kufanikisha zoezi la sensa hadi kufikia hatua hii ya leo ya kutoa matokeo haya. Niwathibitishie kuwa serikali iko tayari kuendelea kushirikiana nanyi kama wadau wetu muhimu wa maendeleo ndani ya nchi, sambamba na kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya uchambuzi, utoaji wa taarifa za matokeo ya sensa na kufanya mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa kulingana na ratiba ya utoaji wa machapisho ya sensa, usambazaji wake ili kuwafikia wananchi huko waliko kwenye ngazi za vitongoji. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana makamisa wetu wa sensa, Mheshimiwa Mama Anne Semamba Makinda kwa Tanzania Bara na Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza kwa upande wa Zanzibar. Pongezi hizi pia ziende kwa wenyeviti wa bodi ya OCGS na NBS, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali na Dr. Amina Msegwa. Mwisho niwapongeze sana mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa na mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar ndugu Salum Kassim Ali kwa kuendelea kufanikisha shughuli zinazofanyika baada ya zoezi la kuhesabu watu, ikiwa ni pamoja na kuandaa ripoti zitakazozinduliwa hivi punde. Niendelee pia kuishukuru kamati kuu yote ya sensa ambayo pia wajumbe mko hapa, na kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili aliyosema amewashukuru pia, na mimi narudia pia kuwashukuru wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote kwa kazi kubwa mlioifanya katika kufanikisha zoezi hili. Kazi hii lazima ishukuriwe kwa kila mhusika, kwa sababu kazi hii tumeifanya kwa weledi na tumesimamia ratiba yetu ya utekelezaji wa sensa hadi kutoa matokeo, na leo hii tunakuja kutoa matokeo haya leo. Hii ni dalili kuwa mshikamano wetu, Muungano wetu umeimarika katika kutenda kazi za maendeleo kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Hawa ndio viongozi wetu ambao wakati wote wamekuwa wakitupa miongozo na sisi na kusimamia miongozo hiyo. Ndugu wananchi, viongozi na wageni waalikwa, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza masuala muhimu yafuatayo. Moja, wadau na wananchi, fuatilieni kwa karibu taarifa za usambazaji wa matokeo haya na kuyatumia katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kubaini maeneo ya uwekezaji, upatikanaji wa huduma za kijamii na maeneo ya masoko kulingana na mtawanyiko wa idadi ya watu hapa nchini. Mbili, watendaji wanaohusika na sera na mipango katika wizara, idara na taasisi za serikali, hasa serikali kuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tumieni matokeo haya ya sensa katika mipango na maamuzi yanayohusu maendeleo, hususani utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi wetu. Tatu, Wizara ya Fedha na Mipango kwa pande zote mbili, shirikianeni na ofisi yangu ya Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar kuendelea kutoa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa hai ya mwaka 2022 kwa ajili ya mipango jumuishi ya wananchi katika ngazi zote za utawala wakishirikiana na makamisa wa sensa. Nne, Wizara za Fedha na Mipango kutoka pande zote mbili, tekelezeni ipasavyo mpango wa uhamasishaji wa matokeo ya sensa mwaka 2022 uliozinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mpango wake wa ufuatiliaji pamoja na kutoa taarifa ya utekelezaji kama ilivyoainishwa kwenye mpango wenyewe. Tano, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi pande zote mbili, wizara, idara na taasisi za serikali na wadau wengine, tumieni matokeo ya sensa majengo, sensa ya watu na makazi katika kupanga miji yetu, na kama tulivyojipangia katika sensa mipango miji na za Umoja wa Mataifa. Lengo hapa ni kuondoa makazi holela. Na mwisho, Wizara ya Fedha na Mipango, wekeni utaratibu mzuri wa kuwafikia wananchi kwa rika mbalimbali ili kupata maoni katika maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa inayofikia mwaka 2050. Ndugu wananchi, kama ambavyo nimesema, haya ni maelekezo yangu nikiwa nakamilisha hotuba yangu. Kupitia hotuba hii naomba nitoe taarifa ifuatayo. Mnamo tarehe 26 mwezi huu wa 4 kwa mwaka huu 2023, nchi yetu inatarajia kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar inayojumuisha visiwa vya Pemba na Unguja. Muungano huu ulitiwa saini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Tanganyika na Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mnamo tarehe 22 Aprili 1964 huku Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka huu wa 2023 yatafanyika katika ngazi ya mikoa kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwa kauli mbiu isemayo umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Ndugu wananchi, serikali inaelekeza kuwa shughuli za maadhimisho haya zifanyike kuanzia tarehe 17 Aprili mwaka wa 2023 hadi siku ya kilele tarehe 26 Aprili mwaka 2023, ambapo majengo yote ya serikali yatatakiwa yapambwe kwa vitambaa vyenye rangi sahihi za bendera za taifa, picha ya waasisi wa Muungano, picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, majengo yote yapambwe kwa rangi sahihi za bendera ya taifa na picha za waasisi wa Muungano na picha ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha maadhimisho kupitia mikoa, taasisi za serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kiambatane na uzinduzi wa miradi ya maendeleo, shughuli za kijamii hususani upandaji wa miti, uchangiaji wa damu katika hospitali mbalimbali na vituo vya afya, usafi wa mazingira na mashindano ya michezo na sanaa mbalimbali, mashindano ya uandishi wa insha kwa shule za msingi na sekondari, kampeni ya kupiga vita unyanyasaji watoto wadogo, ukatili dhidi ya watoto na wanawake, lakini pia kampeni ya kupambana na wale wanaotaka kumomonyoa maadili yetu, mila zetu na desturi zetu. Tuendelee kufanya mahojiano maalum na wazee maarufu wakiwemo wakina mama, lakini pia tuendelee kufanya mahojiano maalum kwenye vyombo vya habari na vijana ili waujue muungano wetu, lakini pia na shule za sekondari nako pia wapate kuhojiwa ili kuwajengea kumbukumbu, na midahalo na makongamano kuhusu muungano na hatua za maendeleo yaliyofikiwa sasa ni muhimu pia nayo ikafanyika. Ndugu wananchi, sherehe hizi zitafanywa vizuri zaidi kitaifa itakapokuwa inakamilisha miaka 60. Eneo la kufanyia sherehe hizo itajulishwa baadaye. Kwa maelekezo haya sasa niwaagize sasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kwa pamoja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, wasimamie kuhakikisha kwamba haya ninayoagiza hapa yanaratibiwa pande zote mbili na kushirikisha wizara, taasisi, idara zote kuhakikisha kwamba haya maelekezo yanatekelezwa katika kipindi hiki. Ndugu wananchi, viongozi, wageni waalikwa, baada ya maelezo haya yote mawili, ile maalum la sensa pamoja na hili la sherehe za Muungano, sasa niko tayari kuzindua ripoti ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zinazohusu mgawanyiko wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala na mgawanyiko wa idadi ya watu kwa umri na jinsi. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.